Baada ya yote niliyoyapitia, bado naishi, bado naishi.
Ndio.
Hayajaniua, yamenipa nguvu, bado naishi, bado naishi. Wengi walizani sitasimama tena, bado naishi, bado naishi.
Woo.
Yes, na, yani ni wimbo ambao unanibariki sana, nikiusikia huwa nakumbuka mambo mengi sana katika maisha yangu, yani kutokana na magonjwa yaliyonikuta na kutokana na hali ambayo niko nayo, cause ni wimbo ambao unanibariki sana. Kwa kuna muda mwingine, yani zamani nilikuwa nafanya nikisikia huo wimbo, ilikuwa inafikia hatua mpaka nalia kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa unanigusa sana.
Oh.
Mpaka ilinilazimu mimi nikaujua wimbo mwanzo mpaka mwisho. Yani ni wimbo ambao naupenda sana na mpaka siku hiyo nikawa nimemkubali jamaa, na mpaka sasa hivi naona kama mimi na yeye tunaendana sana, yani nampenda sana jamaa.
Oh.
Yeah.
Na hakika kila kitu kimefanyika kwenye maisha yako, lakini bado unaishi kwenye maisha, Mteule.
Yeah. Yeah.
Mtu anaweza akafanya vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa roho, lakini kama Mungu amepanda talanta kwenye maisha yako, hakika hiyo talanta lazima itapaliliwa kwa namna yoyote ile na itakuwa. Na talanta yako of course inaonekana inakuwa kubwa.
Ndio.
Na nimekuahidi itabidi nidai, nitakupeleka kwa Paul Clement.
Wow.
Of course I will.
Asante sana.
This week haitaisha, nitakupeleka kwa Paul Clement.
Asante sana.
Mteule, ukiachana na Paul Clement, wasanii gani wa nyimbo za Injili ambao unatamani kukutana nao na kufanya nao kazi?
Ndio. Mimi waimbaji wote tu, kwa sababu mimi ninavyosikiaga waimbaji, mimi huwa sibagui mwimbaji gani na mwimbaji gani. Because mimi huwa nasikia waimbaji wote na kila mwimbaji huwa ananigusa kwa namna yake. Kwa kuna mtu anaweza akakugusa, huyu mtu amezungumzia kitu fulani, kweli hichi kitu hivi, inakuwa ni hivi. Ukasikia mwingine hivi na hivi, unakuwa kuna namna fulani hivi unaguswa na huyu, unaona. Unaona. Kwa mimi mwimbaji yoyote mimi niko tayari kufanya naye collab na napenda sana tufanye mambo mengi na wao kwa sababu mimi napenda sana watu kama hao. Yes.
Hongera sana Mteule. Mimi kila nikikaa hapa na nabarikiwa na najisikia vizuri pia kuwa na wewe Mteule.
Asante sana.
Ukiacha wimbo wa Likizo ambao umeuandika, kuna nyimbo nyingine ambazo tutarajia kutoka kwako?
Kuna nyimbo nyingine ambao mtarajie kutoka kwangu kwa sababu mambo yalikuwa hayajakaa vizuri, lakini sasa hivi mambo yako vizuri.
Ndio.
Kwa kuna mambo ambayo naweza nikawaambia mashabiki zangu yalikuwa hayako sawa. Unaona? Na ndio kwa maana wakaniona niko kimya kipindi kirefu sana. Lakini nawaahidi kama sio huu mwezi, huo mwezi mwanzoni nitakuwa nimeachia wimbo wangu mimi nakusa.
Ndio.
Yeah.
Unajua Mteule, kwenye maisha kila mtu anakuwa anaweka nadhiri kwa Mungu, si ndio?
Ndio.
Mungu ukinitendea jambo hili kwenye maisha yangu, nitakufanyia kitu hiki. Umeweka nadhiri gani kwa Bwana akikutendea utafanya jambo fulani?
Mimi kwanza naweza nikasema swala la kusema kwamba mimi nimlipe Mungu siwezi.
Of course, yes.
Yeah. Lakini mimi Mungu akinisaidia nikifanikiwa, nataka sana niwalee watu ambao wako kama mimi. Yaani napenda sana niwalee watu ambao wako kama mimi, walemavu, mayatima.
Oh.
Yaani hivyo. Yaani watu ambao hawajiwezi mimi niko tayari kuwalea kwa sababu sipambani kwa sababu yangu, napambana kwa sababu yao, kwa sababu mimi nikifanikiwa na wao watafanikiwa pia, na nina imani hata kama sitawalea wote, lakini nina imani nitawalea tu kwa vile Mungu atakavyoniinua mimi nitawalea.
Ndio.
Yeah.
Una imani kubwa sana. Umenikumbusha pasta mmoja anaitwa Nicholas James. Ni pasta ambaye yeye hana mikono wala hana miguu. And alipofanikiwa na yeye alikuwa na wish kama hivyo, na amefungua taasisi yake na anawalea watu ambao wako kwenye ulemavu na wakiwa hivyo. Lakini Mteule, nataka nikukumbushe kitu.
Ndio.
Siku zote kwenye ulimwengu wa roho hakuna kitu ambacho kinapotea.
Okay.
Ukiweka nadhiri kwa Bwana, hakika hiyo nadhiri yako itatimia, Mungu atakufanikisha. Lakini kila siku jaribu kumkumbusha Bwana, niliweka nadhiri gani? Na lazima uondoe hiyo nadhiri, si ndio Mteule?
Ndio.
Mimi naamini utafanikiwa Mteule.
Asante sana.
Mteule, kati ya nyimbo ambazo tunatarajia kuja kuzisikia zaidi, unaweza ukatuimbia wimbo mmoja?
Okay. Naweza nikawaimbia wimbo ambao ni wimbo wangu, lakini cause huo wimbo wa mimi na Kusa ambao tuta upload siku hizi mwezi huu mwishoni au mwanzo wa mwezi, yeah.
Okay. Kusa.
Ni kama vile siwezi nikauimba kwa sababu si unajua ni mambo ile ya kwenda studio.
Exclusive.
Yeah. Lakini kuna wimbo ambao napenda sana niwaimbie.
Tuimbie huo wimbo tusikie.
Okay, uko hivi, ni wimbo wangu ambao na imani itakapofika mwezi wa 3 hivi nitakuwa nimeupost, kwa sababu katikati hapa nitakuwa na mambo mengine ya kufanya na nitakuwa nimeposti ngoma zingine, lakini huu mwezi wa 3 au mwezi wa pili nitakuwa nimeuupload. Unaimbwa hivi, unaimbwa: migogoro migogoro, mateso, majaribu, minyororo na vifungo, vyote vyanikabili, naumizwa, naumizwa na haya, nateseka, nateseka na haya, sitokata tamaa, nami ni Mungu ananisaidia, wala sitowaza kushinda kamwe maishani mwangu. Yes, nafikiri huo ni wimbo ambao nitafanya, unaitwa Sitokata Tamaa, nitasonga mbele.
And of course ukati tamaa, mimi nakuona kila siku ukiendelea kusonga mbele.
Yes. Yeah.
Na Mungu akuondolee kukata tamaa, kwa sababu najua ukizaliwa mwanaume unatakiwa kupambana, unatakiwa kuona vision yako ya mbele.
Okay. Ndiyo.
Mimi naamini Mteule utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Kama jina lako ilivyo Godfrey Mteule, utakuja kuishi maisha ya kiteule.
Amen.
Godfrey, wimbo ninajaribu kufuatilia nyimbo zako nyingi zikielezea jinsi ambavyo mtu anaishi katika maisha ya huzuni.
Now.
Ni moment gani ambayo kwenye maisha yako kila siku ukikumbuka, yani inakufurahisha zaidi ambapo bado haijatokea moment nyingine kama hiyo?
Kwanza kitu kimoja ni kwamba mimi huwa ninafurahishwa sana kutokana na nilivyofanya wimbo wa Likizo, nikaona umepokelewa na watu ambao nilikuwa sifikirii kama wanaweza wakapokea wimbo wangu na wanaweza wakanisupport.
Oh.
Unajua ni kitu ambacho kiko yani kimekaa, yani hauwezi ukafikiria. Unaona, unaweza ukawa na imani ya kusema acha mimi nifanye hivi, lakini ukawa hauna ile hali ya kusema kwamba labda unaweza ukapokelewa vizuri. Unaona, kwa hiyo mimi niliposti ule wimbo, Mungu akawa amenisaidia, watu wakaona na wakakubali kitu ambacho mimi nimekifanya. Na nina imani umepigwa sehemu nyingi sana.
Sana.
Ya, na imani umepigwa sehemu nyingi na watu wamekubali nilichokifanya. Kwa hapo hapo nikaanza kujenga furaha ya kusema kwamba basi Mungu alichoweka ndani yangu lazima watu wakijue na nitaokoa watu wengi kutokana na nyimbo zangu. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu ambaye ninafundisha sana kutokana na nyimbo zangu. Yes.
Hakika Bwana amekubariki na hakika Mungu atakutendea kama jinsi ambavyo moyo wako unatamani. Kwa sababu ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi ombeni nanyi tafuteni,
Mtapewa, tafuteni nanyi mtarudishiwa, mtazidishiwa.
halafu ingine. Anyway, mtazamaji ambaye unatutazama, fungua Mathayo 7:7 alafu na wewe uweze kusoma ili uweze kuelewa vizuri neno la Bwana. Maisha ya Mteule siku hii ya leo naamini yanakugusa. Maisha ya Mteule naamini leo hii yanakupa chachu ya maendeleo. Mtumishi wa Bwana Mteule, kuna mtu amenitumia message akanambia, samani dada, naomba umuulize Mteule anaweza kuwasiliana vipi na watu like wakiweza kumpigia simu ama kuchat na WhatsApp hivyo.
Ndio. Unajua mimi kweli ninaweza nikawasiliana na watu.
Okay.
Unajua Mungu hata kama amekupa, yani tuseme hata kama umekuwa na madhaifu fulani au umekuwa na matatizo fulani, hawezi akakunyima vitu vyote.
Ndio.
Yeah. Mimi naweza nikasema kwanza niko na kaka yangu. Yeah, nina kaka yangu ambao niko naye kwa muda mwingi sana. Mtu ambaye ananitafuta anakuwa anawasiliana na kaka yangu, alafu kaka yangu ananipa simu, lakini hivyo hivyo mimi nina simu. Yes, na simu. Kwa kaka yangu alifanyaga mpango akaweza kunisetia simu yangu. Mtu akinipigia nakuwa ninapokea kwenye Kwenye finger, yani inapitia, yani napokea kupitia kidole hivi, nakuwa nafanya hivyo kwa huku inakuwa ngoma imekubali, kwa nakuwa naongea vizuri.
Ndio. Ndio. Oh.
Lakini mimi kukupigia wewe simu inakuwa ni kazi ngumu, lakini ukinipigia wewe simu mimi nitakupokelea.
Okay.
Yeah.
Na Mteule, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo zaidi kwenye maisha yako ya muziki na maisha kiujumla sasa hivi?
Naam. Changamoto nyingi, unajua kuna ile hali ya kusema kwamba unafanya kazi lakini katika kazi hiyo unakuwa unatumika sana.
Okay, kivipi Mteule?
Yeah. Mimi nilikuwa ninafanya kazi mara ya kwanza, nilikuwa ninafanya kazi lakini
Nyumbani kabisa? Ndio.
kutokana na kufanya kazi huko nilikuwa natumika sana kuliko kufanya kazi kwa halali, kwa sababu watu walikuwa wananifanya kama business.
Oh.
Yeah, kutokana na hali yangu wanavyoniona, kwa unasikia tufanye hivi, tufanye hivi, unaona? Kwa nakuwa nafanyika business.
Mm.
Kuna watu ambao wananifanya mimi kuwa kama kitega uchumi chao. Yaani nakuwa nafanya kazi kupitia, yani nakuwa nafanya kazi lakini huku niko natumika sana. Yaani wao ndo wanajua ni kitu gani naingiza na kitu gani nakitoa.
Kwa mfano, unaweza ukatolea mfano ulifanya kazi gani ambayo mpaka ukaidescribe kwa hivyo ili mtu mwingine pia naye aweze kuelewa?
Oh, mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya Bongo Flava.
Ah, Bongo Flava.
Ya, kipindi kabisa sijaokoka, kwa sababu kuna kipindi nilichezea sana Bongo Flava.
Ndio, ndio.
Kwa nilikuwa ninafanya nyimbo kwa nyumbani.
Mm. Mm. Ndio.
Nilifanya kazi sana, lakini katika kazi hizo nilifanyika kama business.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa nilikuwa najikuta natumia akili nyingi sana.
Mm.
Lakini ikiwa hivyo nafanya kazi hivyo, lakini naona kama vile mapato siyapati, yani sijui ni kipi kinachoendelea, unaona?
Mm.
Kwa nikawa ninafanyika business kwa watu, unaona?
Mm.
Kwa ikafikia hatua hiyo kazi ikawa imenishinda, na sio tu kunishinda, mimi mwenyewe tu nilikuwa nishavuviwa na Roho Mtakatifu, nikaona kazi hainifanani kwanza nikiangaliana na hali yangu, yani kwanza sipendezi,
Mm. Ndio. Mm.
yani mpaka nikafikia hatua ya kuichukia kazi yenyewe, nikawa nimeacha nikijumlisha na matatizo. Unaona watu wananisimanga, dogo unafanyaje kazi kama hiyo? We unafaa kuwa mtumishi.
Ndio.
Ya, nilikuwa na
Na ni kweli unafaa kuwa mtumishi.
ya, mimi ni mtumishi mkubwa sana.
Na naamini kwenye hilo.
Yes. Kwa mimi nilikuwa na mtu fulani hivi, huyo naweza nikasema ni mwalimu wangu kwa sababu alinifundisha sana muziki.
Mm.
Anaitwa Mwalimu Heri.
Mm.
Huyo jamaa alikuwa ananipigania sana kutokana na vile yeye ndo alianzaga kunishika mkono, lakini nikawa nimemtoroka.
Mm.
Si unajua tena kipindi hicho nilikuwa siamini kutokana na matatizo, nikawa simuamini Mungu yani, kwa sababu unajua kuna ile hali ya kusema kwamba mimi kwa nini sasa niwe hivi?
Ndio.
Mungu tu akakubali tu na mimi nirogwe au nini, nifanyiwe mambo mabaya tu na akakubali tu na mimi niwe hivyo.
Mm.
Basi bana, kote nitaka kwenda ndo huko, unaona. Nikawa nimemtoroka mwalimu wangu kwa sababu mwalimu wangu ni mtumishi mkubwa sana.
Mm.
Ya, nikawa nimemtoroka kipindi hicho ananifundisha muziki, nikawa nimemkimbia nikaenda kwenye Bongo Flava. Lakini kutokana na hivyo akawa ananipambania, wewe haupendezi, haupendezi kuwa hivyo, inabidi ufanye kazi ya Mungu, wewe ni mtumishi mkubwa sana.
Mm.
Ninapokuangalia wewe naona kitu kikubwa ndani yako. Nikimsikia hivyo naona kama analeta mieyusho tu, naona kama ananisumbua. No. Nikawa nimeacha. No.
Ndio.
Lakini hakuchoka, akanipambania mpaka mwisho wa siku nikakubali kabisa, na mimi nikaona kweli ukiangalia hii kazi hainipendezi, hata kama ni kazi sawa, lakini hainipendezi. Na vile vile nikiangalia watu wananifanya kama mimi, yani wananifanya kama business.
Mm.
Yani nikawa nimechoka kabisa, nikawa nimeamua kuacha, na mpaka sasa hivi akawa amenishika mkono. Kama niko hapa sasa hivi mnavyonisikia naimba vizuri na wafadhali wa uimbaji, ni yeye ndo amenifikisha hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mpaka sasa hivi niko hapa.
The Spirit Show.